Haleluya. Kitabu cha Methali sura ya 8. Kitabu cha Methali sura ya 8, tasoma mstari ule wa 14. Tunapoanza somo letu sasa na kukaribisha msikilizaji wangu mahali popote unaponisikiliza, nataka tukajifunze somo linalosema ufahamu wa Mungu na kazi yake. Ufahamu wa Mungu na kazi yake. Ufahamu wa Mungu kwa kanisa na kazi yake. Ufahamu wa Mungu kwa kanisa na kazi yake. Kwa hiyo hata ukiandika ufahamu wa Mungu na kazi yake, inamaanisha kwamba ukiwa ndani ya mtu utaelewa kazi yake ni nini. Amina. Ninapojifunza maneno haya sasa, fungua pamoja nami Methali sura ya 8 mstari wa 14. Biblia inaandika nasema hivi: shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Sema maneno haya nyuma yangu. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Umeona maneno haya? Mungu anayejiita Yehova Yire, Yehova Nisi, niko ambaye niko, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, pia upande mwingine anajiita yeye ni Mungu ufahamu. Yeye ni nini? Ufahamu. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni nguvu inayejifunua. Ufahamu ni nguvu inayejifunua. Ukisema mtu huyu ana nguvu, maana yake umejuaje? Nguvu huwa haionekani kwa macho ya damu na nyama, inaonekana kwa matendo. Sema amina kama unaanza kunisikiliza. Nguvu haionekani kwa macho ya damu na nyama, inaonekana kwa matendo. Kwa nini? Ukimsimamisha mtu huyu ukasema mtu huyu ana nguvu, ili kudhihirisha zile nguvu, anaweza akawa mfano analima shamba, lile eneo likawa labda la robo eka, alafu yule mtu akaanza kutimbua ama kulima ile shamba. Anapokuja kumaliza, ndio naona mtu huyu kumbe ana nguvu, hata amelima shamba hili. Kwa hiyo ile nguvu imejidhihirisha kwenye utendaji. Si sawa eh? Tunajua pia upepo. Upepo una nguvu. Watu wanasema upepo unavuma, umeng'oa hata paa la nyumba. Naposema umeng'oa hata paa la nyumba, inadhihirisha ile kung'oa paa la nyumba inadhihirisha nguvu iliyomo ndani ya nini? Ya upepo. Si sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hili gari lina nguvu, lina nguvu, unakuta kwa nini lina nguvu? Maana yake ile gari linaweza likapita mahali ambapo yamkini kuna tope ama mchanga mwingi ambapo magari mengine yamekwama, lakini lile sifa yake linaitwa lina nguvu kwa sababu limepita mahali ambapo kibinadamu lingekwama, lakini limepita. Ndio maana wasema ndani yake hili gari lina nini? Lina nguvu. Sasa Mungu ni roho. Mungu Baba huwa ukuu wake, yeye ni mwenye enzi, lakini anapojifunua anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Maana yake nguvu ni uwezo wa kujifunua. Haleluya, haleluya. Tuko tayari tujifunze? Na kwa sababu hiyo basi, ufahamu ni nguvu inayofanyaje? Inayojifunua. Inakaa wapi? Siku za nyuma tumejifunza inakaa rohoni mwa mtu akiwa nayo. Inakaa wapi jamani? Rohoni. Kama vile Mungu ni roho, hiyo nguvu yake naye inakwenda straight kwenye roho ya mwanadamu. Kwa nini haikai kwenye akili? Inakaa rohoni kwa sababu Mungu ni roho. Alisema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Alafu kama alimuumba mtu, hakumuumba mtu mwili kwanza. Mungu alimuumba mtu roho kwanza. Ndio maana aliposema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, Mungu akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, akamuumba mtu mwanaume na mwanamke, akawabarikia. Alafu sura ya pili ndio naona anaumba mtu kupitia udongo, kupitia ardhi. Si sawa eh? Kwa hiyo kama Mungu anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu, Kwa hiyo inamaanisha nini? Hiyo nguvu ya ufahamu inakwenda wapi kwa mwanadamu? Inakwenda kukaa rohoni mwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo kama ni Mungu ni roho, anataka nguvu yake naye ikakae kwenye roho ya mwanadamu. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9, Biblia inaeleza jinsi ambavyo ufahamu wa Mungu huwa unakaa rohoni. Tunaenda sawa? Wacha tusome maneno haya na yatatusaidia kama kanisa tunapojifunza kwa pamoja. Biblia inasema katika Wakolosai 1 mstari wa 9, haya yalikuwa ni maombi ya Paulo akielewa nguvu ya Mungu inakaa wapi. Anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na nini jamani, na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu wa nini? Wa rohoni. Kwa hiyo Mungu anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Maana yake anaelezea roho ya Mungu ina uwezo wa kujifunua kama ufahamu. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, na kwa sababu hiyo ufahamu ni nguvu ya Mungu ya kuelewa mambo. Ufahamu ni nguvu ya Mungu ya kuelewa nini jamani? Mambo. Yesu alipokuja duniani ili ashinde ama amshinde shetani na mitego yake, Mungu alimpa hekima na ufahamu wa rohoni. Mungu alimpa vitendea kazi. Yesu alipokuja duniani hakuja tu kama Mungu aliyejifunua. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo alipomwachilia Mungu, nafsi ya Mungu ije duniani, Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu lije livae mwili duniani, hakuliacha tu neno la Mungu, hakumwacha tu Mungu atembee duniani, Yesu Kristo atembee duniani bila vitendea kazi. Mojawapo alimpa vitendea kazi, mojawapo alimpa hekima, alimpa na ufahamu. Nikakwambia ufahamu ni nguvu ya Mungu inayojifunua. Wapi? Ikiwa rohoni mwa mtu. Kwa nini Mungu anafuatilia roho ya mtu? Kwa sababu yeye Mungu ni roho. Tunaelewana? Mungu yeye ni nini? Ni roho. Ndio maana anamponya mtu kwa sababu anaangalia roho yake. Anamfungua mtu kwa sababu anaangalia nini? Roho yake. Roho ya mtu inapojuta kutoka ndani, Mungu anaifuatilia ile roho. Kwa nini? Yeye Mungu ni roho. Haleluya. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alipewa vitendea kazi. Mojawapo ni ufahamu wa rohoni. Isaya 11. Isaya 11. Nishike kwa haraka haraka maana muda si mrefu tunataka tuende kwenye mambo mengine. Lengo nataka uelewe. Isaya sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3. Amina. Biblia inaandika inasema hivi: na Roho wa Bwana atakaa ndani yake, roho ya hekima na ufahamu. Umeona maneno hayo? Roho ya hekima na nini? Alafu anaendelea na roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Anasema na furaha itakuwa katika kumcha, furaha yake itakuwa pamoja na kumcha nani? Bwana. Alafu anasema wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo machoni pake, ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Sijui kama unaona hapo. Watu wengi sana, watendakazi wengi sana kwenye shamba la Mungu wameongoza watu kwa kusikia, ndio wanafundisha. Kwa kusikia ama kwa watu ama kwa kuangalia matukio ndio wanafundisha. Biblia inasema ukipewa vitendea kazi vya mbingu vinakulimit, vinataka uende kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Yesu alipokuja anasema alipewa roho wa hekima na Ufahamu. Ufahamu ni uelewa, kutambua ndani yako mtu huyu ana kitu gani, mtu huyu nia yake ni ipi. Ndio maana Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Wangapi wananielewa kitu tunasema? Kwa hiyo hahukumu kwa kuangalia kwa macho, kwa sababu ufahamu unamuongoza. Mungu anajifunua ndani ya mtu kwa ufahamu, kwa uelewa. Ni nguvu ya Mungu inayejifunua. Ngoja niseme hivi. So unaonaga watu wakijazwa na Roho Mtakatifu, utajuaje amejazwa na Roho Mtakatifu? Utajuaje? Ananena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya kile ambacho kimesema kwenye Biblia kwamba amejazwa na nini? Roho Mtakatifu. Ukijazwa na ufahamu wa Mungu, ni nguvu inayojifunua. Kazi yake unakuwa unaelewa kwa msaada wa Mungu ndani ya roho yako juu ya roho ya mtu mwingine, wakati huyo mtu mwingine yeye hajui. Hebu sema amina kama unanielewa. Sijui tuko pamoja. Uko pamoja? Ngoja nikupe mfano. Yesu alipokuwa anafanya huduma mahali fulani, kuna kitu fulani alitambua. Marko sura ya pili. Marko sura ya pili. Twende pamoja tujifunze. Na vitu kama hivi shetani hapendi. Ndio maana usipoangalia watu wengine wanalala, mwingine anaanza kuwa, yani uko mahali hapa napotaja hivi, wewe unaanza kuwa unaletewa message kutoka nyumbani, pa nikitoka hapa naenda hivi, nikitoka hivi nitapitia hivi. Alafu kija usiku unasikia watu wanasema amen. Na wanasema ah, hivi wameambiwa nini? Tayari imeshapita. Kwa nini shetani hataki ufahamu wa Mungu uje ndani yako? Shetani anataka uzubae zubae, ungojee saa ya maombi. Basi. Kitu hatari sana. Ndio maana Biblia inasema kwenye maombi unapojiandaa kuja kwenye ibada, asema vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana na yule mwovu. Anaposema vaeni silaha zote, alafu anakuambia vaa chepeo ya wokovu. Maana yake chepeo ya wokovu katika ulimwengu wa roho, usivurugwe ufahamu unapokuwa umekaa. Wewe unaona mtu amekaa hapa anawaza sasa hivi nyumbani, na ghafla anakuambia hivi, kweli kule mlango ulikuwa umefunga kweli, jiko ulikuwa umeacha. Alafu unakuja usiku watu amen, watu wameshapokea, yeye ameshapitwa. Hajakaa sana, anambia hebu sikilizia, hii tumbo lilikuwa linavuruga asubuhi, limeacha kweli. Ghafla analia churr, anambia hili la kwenda kuharisha. Ghafla unaona ondoka. Kwa sababu hawaelewi vitu vya kiroho vinaendaje. Sana sana tumejengewa kuelewa tu saa inafika saa ngapi ya kuomba, huyu mtumishi ana neema ya kuombea watu, sasa jamani twendeni tu. Haya. Lakini unaweza ukaombewa na ukapona, baada ya muda ukaibiwa fahamu na ugonjwa ukarudishwa tena. Asikiaye na fahamu. Watu wengi walioharibiwa fahamu ndio magonjwa yalipitishwa kwao. Marko sura ya pili. Yesu aliwatambuaje? Uone kitu kilichokuwa ndani ya Yesu. Sema amina. Ndiyo. Biblia inaandika. Kitabu cha nani jamani? Marko ngapi? 2. Twendeni wana wa Mungu. Ngoja nifike hapo. Haleluya. Marko sura ya pili. Biblia inasema akaingia Kapernaum tena, ule mstari wa kwanza. Baada ya siku kadha wa kadha kukasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Tunaenda sawa? Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza. Anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, alitoboa dari pale alipokuwamo. Wakiisha kuivunja, akatelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwamo humo wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Anza kushika hiyo neno. Wameketi wakifikiri wapi? Mioyoni mwao. Hebu sema wakifikiri mioyoni mwao. Wanafikiri nini? Wanasema mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake Kwamba wanafikiri hivyo mioyoni mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Mpe Yesu makofi kama umenielewa. Kuna kitu umegundua? Kuna kitu umegundua? Yesu alikuwa na ufahamu wa rohoni. Ufahamu ni nguvu ya Mungu inayojifunua. Kwa nini? Mungu mwenyewe ni roho. Mungu yeye ni ufahamu. Anapokuja wakati mwingine kwako, haji kama ambavyo anavyofikiri, anakuja kama ufahamu. Wapi? Rohoni mwako. Yesu alipewa hiyo kitu. Biblia inasema roho wa hekima na ufahamu atakuwa juu yake, ndani yake, sio juu yake, ndani yake. Wapi? Ndani yake wapi? Rohoni. Tunaenda sawa? Sasa ili uone kwenye utendaji ndipo unaona ile nguvu ikijifunua. Si nilisema hivyo? Nikatoa na mfano wa shamba, nikatoa na mfano gari, nikatoa mfano, si ndio? Upepo, si sawa? Ile nguvu ilijifunuaje? Hawezi kuielewa hata kama ikiwa ndani ya mtu, ikiwa ametulia. Unaielewa saa anapoingiza kwenye kitendo. Sema amina kama unaelewa. Sasa angalia, Yesu amekusanyiwa, wakamsikia amekuja mahali. Kwa hiyo wakajua huyu jamaa ni mponyaji. Huyu mtu ukikutana naye unafunguliwa. Sasa jamani twende. Biblia inasema wakajaa watu isibaki nini? Nafasi. Sasa unajua watu wanapita kwenye shida mbalimbali. Moja wapo wakakutana na mtu ambaye ndugu yao amepooza. Wakasikia pia yule mponyaji amekuja, nao wakambeba ndugu yao. Twende bwana, twende ndugu yangu, utapona, unajua tunakupenda. Haya, yule mtu aliyepooza hajui hili wala lile. Unajua maana mtu aliyepooza ni kitu kibaya sana. Lakini walipoona nyumba yote imejaa watu, kila mtu anataka ahudumiwe na Yesu, akakosa nafasi. Walichofanya, wakapanda kule juu. Kwa nini hawajamuogopa mwenye nyumba? Wasema potelea mbali, maadamu Yesu yuko hapa atatutatulia na hii shida. Wakatoboa ile nyumba, kama hapa watoboe ile bati wayang'oe, alafu wakamteremsha ile godoro aliyelalia ndugu yao. Yesu alipoona imani ya wale waliomleta jamaa yao, akamwambia yule mtu aliyepoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, sasa na nguvu ya Mungu iko juu yako, jikwike godoro, ondoka. Ilikuwa ni muujiza wa ajabu sana. Kwa nini hajakemea? Kwa nini hajasema katika jina la Mungu Baba funguka? Mbona wengine aliwaambia funguka? Lakini anasema umesamehewa dhambi zako, ondoka. Kwa nini? Alikuwa ni Mungu anaongea ndani ya roho ya Yesu. Si ni sawa? Aliinuka hajainuka? Badala wale watu wafurahie muujiza, wao wanaanza kujiuliza maswali. Wakasema hivi, kufanyiwa muujiza si hatuna shida, lakini huyu mtu yeye ni nani? Yeye ni nani hata amsamehe mtu dhambi zake? Wanafikiri hivyo wapi? Sio kwamba wameambizana, sio hawakusemezana. Umesikia kitu anachosema? Wanasikia eti yeye ni nani hata asamee mtu? Sio hiyo. Wakafikiri wapi? Ndio. Na Yesu alipowatazama namna hii, ile nguvu ya ufahamu wa Mungu ikajifunua ndani yake. Akamwambia, unawajua na wanavyofikiri? Biblia inasema Yesu akawafahamu rohoni mwake. Oh, haleluya. Ndio maana akamwambia nguvu ya ufahamu inakaa rohoni, sio akilini. Una akili za kusoma lakini umefungwa. Una akili za darasani, una PhD lakini umefungwa. Unaharibiwa na maajenti njia zako. Kwa nini? Na huwezi kujua kwa nini wanakuibia ufahamu. Wakisha kuibia ufahamu wanakufanya hakuna. Nikisema hivi unaelewa Kiswahili cha sasa. Wanakufanya hakuna. Ndio maana kabla hujakipokea kitu na kukijua thamani yake, lazima ufundishwe kwanza. Na mimi ndio maana Mungu ananipa neema, ananipress huku ndani yangu nikufundishe hii kitu ukielewe thamani yake. Alafu nikija kukwambia sasa pokea, unapokea kitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu ukimwangalia mtu namna hii, vitu vina sense ndani kwa ndani. Vinakueleza ndani, unashangaa unasema hivi imekuaje? Ah, si imekuaje? Umekubali kumtumikia Mungu na Mungu anakupa vitendea kazi vyake ndani yake. Sema amina kama unanielewa Bwana. Ndio maana vitu Vya namna hivi wanapokosa matajiri, wanapofanya biashara, wanapofanya kazi zao za ujasiriamali, alafu wakaanza kubarikiwa, wanapoanza kubarikiwa, ghafla shetani haji kukupiga hiyo mali, anatafuta ufahamu wako ambao Mungu amekuweka. Wengine wanasema talanta, wengine wanasema kipawa, ambao Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 10 anasema kipawa ni kitu chema na kila kigeukapo mtu anafanikiwa. Shetani anasema sawa, umeanza kufanikiwa my friend, umeanza kufanikiwa wewe kuwa tajiri, umeanza kuinuka na huku umesoma elimu ya kibinadamu unayo, lakini sisi tunakuja kukuibia kitu kinachoitwa ufahamu wa rohoni. Wakikuibia kitu kinachoitwa ufahamu wa rohoni, wanakuja kukupiga kama mwanasesere. Unaziona mali zinaondoka machoni pako ukizishuhudia hivi. Na watu wenye akili wanasumbuka kichwa, sema nimekosea wapi? Utakwenda semina zote mpaka za wajasiriamali, hazitakusaidia. Zitakusaidia kama ufahamu wako haujaharibiwa. Sema amina kama unanielewa. Semina zinazoandaliwa na wajasiriamali na serikali na watu mbalimbali ni nzuri sana, maana ni maarifa wanayoleta kwa ajili ya watu wao kutusaidia. Lakini wewe ukiharibiwa katika ulimwengu wa roho, ufahamu wako, fundishwa kila kitu, pewa na mtaji, dhaminiwa na serikali, dhaminiwa na watu binafsi, unakuja ukuta unafilisika, unaangalia namna hii, alafu roho inauma. Shetani anambia ikiendelea kuuma nitakufanya mchawi wa kiroho. Hana nafuu. Yeye ni kazi yake, akipata nafasi anaiba, anachinja na kuharibu. Anaharibu mali zako akiona hivi hivi. Lakini yuko ambaye ni kiboko, atakupa ufahamu wa rohoni. Watu wengi sana watakumbuka nilifundishaga kipindi cha nyuma, nikasema hivi, Roho Mtakatifu atawaongoza kwa ushuhuda wa ndani. Atawaongoza kwa ushuhuda wa ndani rohoni. Wengi wengine walikuwa hawajaelewa. Mungu anapokubadilishia maisha anataka kwenda juu. Hataki tena mali zako zije kuharibiwa, familia yako ije iharibiwe. Anakupa ufahamu. Anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Akishakupa ufahamu wa rohoni, unaona tu kama mtu umekaa naye meza moja na kushauri, unamwambia kwa nini usifanye hivi? Fanya hivi. Ukijaribu kufanya tu namna hii, unaona unajaa furaha kama unataka kurukaruka kama mama mmoja. Unasikia unataka kurukaruka. Kwa nini? Kuna kitu umekifanya ulichoshauriwa ndani yako ukajaa furaha. Hata watu wanakushangaa, kwa nini una furaha? Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Maana yake unaona matokeo. Haleluya. Sio seme amina kama unanielewa. Haleluya. Usiogope, hapa ni nyumbani mwa Mungu Bwana. Mwambie mwenzako hapa ni nyumbani mwa Mungu. Hapa sio nyumbani kwa mtu fulani. Hapa ni kwa Mungu. Mungu niliye naye ndiye Mungu wako pia. Yesu aliyekufa msalabani ndiye aliyekufia na wewe pia. Kama una haki ya kuokolewa, una haki ya kubarikiwa. Kama una haki ya kubarikiwa, una haki ya kufunguliwa. Sema amina kama unanielewa. Kitabu cha Methali sura ya 4 uone thamani ya ufahamu. Mungu anaelezeaje uthamani wa ufahamu? Methali sura ya 4 mstari wa 7. Mtu mmoja asome. Soma.
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Bora hekima, jipatie hekima.
Naam, kwa mapato yako yote,
Naam. Kwa mapato yangu yote, rudia tena.
kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Kwa mapato yangu yote jipatie nini? Fahamu. Angalia kule juu anasema bora hekima, jipatie hekima. Si ni sawa eh? Lakini akabadilisha sentence. Kwa mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu. Unaweza ukanieleza uko wapi? Mungu ni ufahamu. Maana yake mgawa ufahamu. Ombeni nanyi mtapewa. Ili uone thamani. Ufahamu na nini jamani? Ufahamu tumesoma una nini? Una nguvu. Hebu sema ufahamu una nguvu. Kitu chenye nguvu Maana yake hakijawahi kushindwa. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ndio maana ufahamu Mungu anapouleta si tu kwa wahubiri, si tu kwa manabii, si tu kwa watumishi wa Mungu, ni kwa wote watakatifu. Hata kama ni tajiri, Mungu anaweka ufahamu, lakini si kwa ajili ya kuhudumia roho za wengine, lakini kwa ajili ya kuhudumia baraka zake. Kwenye elimu anakupa ufahamu, kwenye kazi yako anakupa ufahamu, kwenye maongozi yako anakupa ufahamu. Akikupa ufahamu unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ufahamu wa Mungu ni wa ajabu sana. Ndio maana tumemsoma Yesu. Yeye amekuja watu wagonjwa, anawaambia umesamehewa dhambi. Kumbe ni Mungu anaongea ndani ya Yesu. Biblia inasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Anazifanyaje? Kwa njia ya ufahamu. Maanake ufahamu nimekuambia ni uelewa, ni hatua ya kutambua mambo. Alitambuaje mambo? Akatambua mambo ya watu wanaowaza mioyoni mwao. Yeye amemsamehe mtu dhambi, amepata na godoro lake, amelikuka, jamaa anarukaruka. Badala ya kufurahia muujiza, wao wanamdiscuss, wanamjudge. Wanasema yeye ni nani hata anasamehe dhambi? Biblia inasema walikuwa wanafikiri hivyo mioyoni mwao. Ina maana baadaye wangekutana angesema mimi nilikuwa nafikiri yeye ni nani hata eti anawasamehe watu dhambi. Na yeye mwingine naye angesema hivi, hata mimi nilikuwa na hilo hilo najiuliza yeye ni nani hata anasamehe watu dhambi. Mwingine anasema hata mimi nilikuwa na hilo hilo najiuliza yeye ni nani anasamehe watu dhambi. Lakini kabla hata hawajajuana, Yesu akafahamu rohoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu unakaa rohoni. Pokea ufahamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Na ndio maana watu wanapopigwa wanapigagwa ufahamu. Sikiliza nikupe mfano. Wewe hujaonaga mtu anapigwa ngumi? Anasema aseme pigwa ngumi mpaka ufahamu kanishia. Wanaume ndio wanajuana wakiwa shuleni kule walikuwa wachokozana, lazima mzipige pige kidogo. Siku hizi afadhali serikali ipo, watu tunalelewa. Zamani ilikuwa watu wanagongwa. Unagonganishwa tu kama kondoo na huyu. Hasa nini? Amekutukana bwana, amekutukana eti anakudharau, anakuambia si unaanza kuvimba. Unaanza. Kumbe mnachonganishwa. Sasa mnazianza. Wewe unapiga mkuu, mkuu, ndio kichwa, alafu wanashangilia, hey, hey. Utashindwa na huyu, utashindwa. Unajikokamua. Ku. Unakuta unagongwa moja kwa karibu na sikio hapa. Ukigongwa hapa karibu na sikio, network zinakatika. Lazima ulale chini kwanza. Baadaye akiamua kukusimulia na kuambia si niliona nyota. Hivi kweli uliona nyota? Nyota ya mashariki uliona? Hamna. Ni lugha ya kukuambia hivi nilipoteza network. Ama hujaonaga kwenye giza? Nyie hamjui mambo nyie. Ngoja mimi niwaambie mambo. Hujaonaga ukakaa nyumba kule kijijini? Mzee Keia umewahi kaa kule kijijini? Alafu mvua inanyesha giza. Kiberiti ulichokuwa nacho sio kwamba kimeloa. Ile baridi ukipiga hivi zile baruti zinapukutika. Wengine mnaelewa wakati ulikuwa unajisomea. Unataka kuamka saa 9 fanya hivi, hakuna kitu. Njiti inapukuta. Sasa unainuka uende hata kwenye nyumba labda ya mama, ya mzee, ya bibi kama kuna moto. Sasa ni giza, umesahau kwamba hapa kuna nguzo ama ukuta. Wewe umenyoosha zako tu. Unakwenda tu. Ile kufanya nini? Unagonga hii. Ka! Nakwambia usingizi wa mangamungamu unaisha. Kinachobaki naona nyota. Kwa nini? Ufahamu na yumba. Wengine wanasema dishi limeyumba. Vijana wa siku hizi wanasema dishi limeyumba, kumbe mtu amegongwa. Dishi limefanyaje? Sasa fikiri kitu cha namna hivyo hivyo. Ufahamu wa rohoni ukipigwa na adui namna hii, dishi likayumba kiroho, utabaki salama. Hata kama unapendwa na watu, ghafla unaona watu wanayumba. Tatizo nini? Umeng'olewa kitu fulani.
Ngoja nikwambie. Zamani tukitumia zile TV za antena, ilikuwa tunalengeshea. Inategemea mtu anavyojitahidi. Unaweka mlingoti mrefu kwenda juu ili upate nini? Mausi, picha. Lakini ikiyumba tu unasikia inalia shh, shh. Sema rudisha hivi. Shh. Nyie si mnajua haya mambo nyie? Si mshangilie Yesu napojitahidi kukuambia. Sema amina kama unanielewa. Shida wewe hujaelewa. Hii ni nyumba ya Mungu wa baba yako, wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokaa wewe relax. Wewe jisikie uko huru, Bwana atufundishe. Sasa ile TV lengo lake wewe hutaki ile shh, hutaki yale mawimbi, zile nyota nyota shh, sisi tunataka picha. Sasa adui anapoharibu ndio unabakiwa hiyo shh, shh. Sasa ikibaki ile shh, huwezi kuiona njia ya Bwana. Biblia inasema Bwana ana njia yake. Unanielewa? Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulinda. Kwa nini? Huko ndiko zitokazo chemichemi za nini? Chemichemi za uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Yesu Kristo Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyomtuma. Anasema uzima wa milele ndio uko wapi? Uzima wa milele wakujue, wakuelewe. Bila ufahamu huwezi kumwelewa Mungu. Kwa hiyo anachofanya shetani, hahangaiki na mali yako, hahangaiki na vipawa ulivyo navyo. Ndio maana unaona mtu anaombea mtu bado ana vipawa lakini ni mzinzi. Hujawahi kuona hiyo? Bado ni mwongo. Hujaona hiyo? Shetani anachohangaika ili hivyo vitu vije kuporomoka, yeye anahakisha anatikisa ile dish. Anahakisha anaondoa kitu kinachoitwa nini? Ufahamu. Anaondoa kwenye ile frequency yake, anaondoa kwenye ule mwelekeo wake. Akishaondoa tu pap, yule mtu anaanza kuyumba. Chochote anachofanya anaweza akafanya kwa uzoefu, kwa sababu alifundisha jana. Kama ni mhubiri aliombea watu wiki iliyopita kwa namna hii, kwa hiyo anataka aombee tena kwa namna hiyo, Mungu atokeze. Kumbe Mungu ni tajiri, Mungu ni mkuu, Mungu ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kwenda juu na chini. Haleluya! Unanielewa nikinaelewa? Na kwa sababu network zako zimeibiwa za ufahamu, unabaki usema nilifanyaga kipi Mungu akatokezea? Ukakumbuka aliniongozaga kwa kitu. Kama ni maji utawanywesha mpaka. Mimi sisemi maji ni mabaya au mafuta, lakini imekuwa ufunuo Januari to December. Yaani Mungu huyu ameishiwa na maarifa, amebaki ni maji tu na mafuta. Maji tu na mafuta. Wewe wanyweshe watu maji, anaenda tumboni, hayaendi rohoni. Lakini yenye neno la Mungu linakwenda straight rohoni. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo shetani anachotafuta kwa wana wa Mungu ni nini? Anachotafuta aibe ufahamu. Akishaiba ule ufahamu, basi utafanya kama ni kazi ya Mungu kwa uzoefu. Hakuna tena mwingiliano. Kwa nini? Shetani amevuruga njia ya Mungu. Unasema Sumbe, sema vizuri. Unataka niseme vizuri? Adamu na Eva, si Mungu aliwaumba? Si walikuwa na njia ya kuja kukutana na Mungu? Ilikuwa majira gani? Ilikuwa jioni, saa ya kufanyaje? Biblia inasema saa ya kupunga. Walikuwa wanajua Mungu anakuja kwa namna gani. Ni sawa si sawa? Lakini shetani naye alikuwa anatafuta bila wao kujua namna gani ataharibu ile njia ya Mungu anayewajia. Kwa hiyo alipofanya, aliwadanganya pamoja na kula tunda na nini, walipokula maanake wakaharibu system ya maagizo ya Mungu ambaye anawajia. Ukishaharibu basi Mungu anasema wewe ni wa kwangu, lakini siwezi kuja kwako, siwezi kujifunua. Sijui kama unaelewa. Ndio maana Mungu akawa anaita. Tangu nyuma Mungu alikuwa haiti. Mungu alikuwa anamjua jinsi anavyokuja. Lakini alipokuja ile njia akakuta hawapo. Kwenye ulimwengu wa roho hawapo. Ila kwenye ulimwengu wa damu na nyama wapo. Ndipo akauliza, Adamu uko wapi? Ili si tufundishwe kibinadamu.
Akaambia, au umekula yale matunda? Ndio ile ndio ilikuwa system ya wewe kuharibiwa njia. Yeye badala kusema baba natubu mbele zako, yeye akasema si huyu mwanamke ulionipa. Wakishakuharibia ufahamu, huwa huna roho ya toba, una roho ya kuangalia makosa ya watu wengine. Umeelewa kitu nasema? Ukiharibiwa ufahamu, hauendi kwenye toba, unaenda kwa kutafuta makosa ya watu. Kwa nini fulani alisema hivi? Alikuwa na maana gani? Kwa hiyo kitu kinaanza kukushughulisha. Ufahamu wako usifungwe na adui katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana hata ukimwambia mtu msamehe, anasema nitamsameheje? Yeye mwenyewe hajaniomba msamaha. Taanzaje? Si umejua amenitendea hivi, itakujaje? Umeharibiwa ufahamu. Haleluya. Umeharibiwa nini? Ufahamu. Ndio. Sasa watu wengi wanapopewa ufahamu na Mungu, kuna kitu kinatokea. Ndio maana ukisoma Zaburi 119 mstari wa 100. Zaburi 119 mstari wa 100. Haleluya. Kuna namna unaelewa eh? Asante sana. Zaburi 119 mstari wa nini? Wa 100. Biblia inaeleza maneno haya. Mstari wa 100, Zaburi 119 mstari wa 100 anasema hivi: ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Umeona huyu mtu anavyosema? Ninao nini? Ufahamu. Elewa ni ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa Mungu kija ndani yako, hata kama wewe ni kijana mdogo, watu wengine watakuheshimu. Maana sio wewe, ni Mungu ndani yako. Na ufahamu huu ndio maana unakujaga na maarifa ya Mungu. Unakuja pia na hekima. Hekima unapambanua saa unapoongea. Ufahamu kisha kujulisha, hekima kibinadamu inachuja, inakupa kuongea kile ambacho hakileti ukakasi kwa watu. Unanielewa? Hakileti ukakasi kwa nini? Watu. Unaweza ukaona mtu ni kahaba, ameingia kanisani kahaba. Ufahamu wa Mungu unakuambia huyu ni kahaba. Alafu ufahamu huo huo unaleta maarifa ili tokee kwenye hekima. Unamwambia Mungu nifanye nini? Mungu anakuambia mwambie aache tabia kutoka nje ya ndoa, ama anasumbuliwa na roho fulani, ama amekuwa mtu wa kuolewa na kuachwa, kuolewa na kuolewa na kuolewa na wengi, ama wengine wanasema spirit husband. Naelewa? Ukisikia spirit husband maana yake ni roho ya nini? Roho ya ukahaba, roho ya zinaa. Maana yake hatosheki na mwanaume mmoja. Sasa ingekuwa Mungu anaongea kibinadamu, ungemsikiliza kama anavyoongea kwenye Yohana sura ya 4 alipokutana na yule mwanamke kwenye kisima cha Yakobo. Angemwambia unao wanaume 6 na ulio naye sasa sio mume wako. Maana huyo alikuwa kahaba. Lakini alikuwa anaongea personal. Alikuwa anaongea binafsi wawili. Lakini angekuwa anaongea kwa jumla asingemwambia hivi. Unanielewa? Vinginevyo huwezi kulelea kanisa, kila mtu anakuja na tabia yake. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana kuna kahaba moja aliletwa mbele ya Yesu, amekamatwa mtaani. Wanasema huyu ni kahaba, huyu anastahili auawe. Wakamleta mbele ya Yesu, akasema wewe unasemaje juu ya mtu huyu? Yesu akaangalia akasema ni kweli ni kahaba, lakini mimi si nimekuja kwa ajili ya kuponya hii roho. Alipoangalia ile roho akakuta ile roho imepondeka, inamtaka yeye.
Kwa kuwa inamtaka Yesu, hataki adhalilishwe. Mungu asema mimi nilikuja kwa wale waliopotea. Sasa akasema hivi, sasa nyie mnatakaje? Anastahili kupigwa mawe mpaka afe? Oh. Ni kahaba. Wewe unasemaje mtu wa namna hii? Maana wana ushahidi. Yeye akasema hivi, ambaye anaona hana dhambi yoyote awe wa kwanza kuchukua jiwe kumpiga. Maana lengo lenu mnataka kumpiga. Ambaye anajua hana dhambi yoyote, chukua jiwe anza kumpiga. Alafu yeye akawa anachora chora. Anavyokuwa anachora, anaiambia nafsi zao, wewe mbona ni muongo? Sio dhambi hiyo. Wewe mbona una fitina? Wewe mbona ukiona cha mtu unyamazi? Kila mtu alipokuwa anashuhudiwa ndani, kumbuka Mungu ni roho. Wakati anachora chora alikuwa anaelewa kila njia ya mtu. Wao wakaanza kutoroka moja baada ya Yesu alipoinua kichwa chake, unaweza kwamba unafikiri kwamba alikuwa hayupo, alikuwa katika roho akishughulikia zile roho zingine ambazo zinajifanya zina haki. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo hata hukumu, anayeifanya hukumu ni nani? Ni Mungu kwa ufahamu wake. Anakuambia huyu mtu simuhitaji, amechosha kwa sababu 1, 2, 3, simuhitaji kwenye ufalme wangu, mtaki kwenye huyo ni Mungu mwenyewe anamuondoa, sio mtu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana yule mwanamke kahaba Mungu alimhudumia kwa namna, baadaye akamwambia hivi, wako wapi washtaki wako? Akasema wamekimbia wote. Maana yeye anaangalia katika mwili. Na yeye akamwambia hivi, na mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Sema amekusamehe, usitende dhambi tena. Ndio maana Biblia inasema hata makahaba watatutangulia katika ufalme wa Mungu. Usifikiri kitu cha mchezo. Kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye makampuni unapofanya, kama wewe ni Mkristo umeokoka, lazima uwe na ufahamu wa rohoni. Biblia inasema katika mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu. Ndipo huwezi kudanganywa. Maana utakuwa unaelewa. Huwezi kuja umwambia Mungu ameniambia, unaambia Bwana, hili jambo mbona liko hivi? Anabisha, unabisha. Sawa, lakini mimi naona liko hivi. Sasa kwa sababu kumbe ni Mungu anasema ndani yako, utakamwambia yule mtu hata nyamaza, atahukumiwa na lile neno, maana ni Mungu alisema na roho yake. Unanielewa kitu nasema? Litamhukumu mpaka atakuja kusema mimi naomba unisamee, siku ile ulipokuwa unaniambia nilikuwa nimejificha tu, lakini uliniambia hivi niliogopa kusema, lakini ilikuwa ni kweli. Kwa nini? Ufahamu una nguvu. Wangapi wanataka ufahamu wa Mungu? Kumbuka nimesema hivi, shetani akitaka kumharibu mtu anatafuta nini ndugu zangu? Anatafuta mtu ama watu au kanisa ili kuharibu ufahamu wa Mungu ndani ya watu. Lengo awatawale na kuwatenganisha na Mungu, kisha aendelee kuwaharibu. Ndio maana tukisoma Isaya 42 mstari wa 20 na 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mashimo wala hakuna mtu asema rudisha. Ni wana wa Israeli, ni taifa la Israeli, lakini kuna namna moja au nyingine wameharibiwa fahamu zao, ndipo wakakamatwa katika ulimwengu wa roho. Yesu naye alipokuwa duniani wakati fulani anaongea na Wayahudi waliomwamini. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anaongea na Wayahudi waliomwamini. Anasema Yesu anawafundisha semi, mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Wakaanzia hapo. Akasema sisi hatujawa mtumwa wa mtu yeyote. Inakuwaje umetuweka huru na tuko huru? Wakaendelea mpaka akawaambia ninyi hamniamini kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Maana yake lilishaibiwa. Kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi ya baba yenu ndizo mnazozifanya. Wakainuka, wanaambia sasa tumegundua wewe una pepo. Tumegundua wewe ni Msamaria na una pepo. Anaposema wewe ni Msamaria na una pepo, anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, kule Samaria kulikuwa na watu wengi ambao kuzimu iliinuka wenye pepo. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Simon mchawi. Alitokea wapi? Samaria.
Wakati Filipo anazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, alipoteremka kule Samaria, alimkuta yule mchawi akifanya miujiza kama Mungu. Wakasema huyu ni uwezo wa Mungu uliye mkuu, lakini ilikuwa ni nani? Mwisho wake ilikuwa ni mchawi. Umenielewa kitu nasema? Wachawi wanapopata nafasi kwenye anga fulani, ndio maana unaelewa hata yule kijana aliyeshuhudia hapa. Anasema anakutana na katoto kadogo, alafu ghafla anakaangalia kakapotea. Tangu pale ule upepo ulipoenda, akawa matatizo yameanzia hapo. Kwa nini? Anasema iko karibu na mkuyu. Pepo wa kuharibu ufahamu wanakaaga kwenye mikuyu mikubwa iliyopitishwa kwenye ulimwengu wa roho kama sehemu ya makao yao. Wanakaa kwenye ulimwengu wa roho angani, wanakaa na kwenye mikuyu, wanakaa na kwenye siasa. Kazi yao kubwa ni kuharibu nini? Fahamu za watu. Ndio maana unaweza kuharibiwa fahamu, wewe ukaangalia wanadamu, watu wakauana. Ni ndugu zako kabisa, mkaambiwa maneno fulani, fahamu zikaharibika, mkaanza kuuana. Asikia na fahamu. Pepo maalum ambao wametoka kuzimu wanashughulika kuwakamata watu wa maidara fulani fulani. Kazi yao wanakaa kwenye mikuyu mikubwa na wanakaa kwenye anga. Kazi yao kubwa ni kuibia watoto wa Mungu ufahamu. Basi natosha navyosema hivi. Umenielewa? Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Watu ninyi wa Afrika, ninyi ni ndugu, ninyi ni, lakini ghafla inatokea kitu fulani, maneno ya kitu fulani kimetoka, badala kusema hata kama yetu ya mko tayari hata kuchinjana, kuuana, kuharibu. Kitu gani kimewaharibu? Pepo maalum wanaoharibu fahamu. Lengo wachukue sadaka. Wanawagonganisha, alafu nyie mwangaliana kwenye mwili, hamwangalii katika roho. Mnauana. Mnakuja kujuta baadaye. Kama watu wa Rwanda wanakuja kujuta baadaye, watu wameuana. Walichokuwa wanakitafuta hukipati, mekufa. Wakaenda kuweka mafuvu makanisani. Unajua hii ni ishara gani? Kanisa liliangamia kwa kukosa maarifa. Hawakuomba before, kwa sababu yamkini Mungu alisema nao. Ndio maana watu wakakimbia kwenda makanisani, wakavi ndio wanapona, ndio wanaenda kuuawa. Kwani wanauawa? Kama Mungu ameondoka kwenye mioyo yao, shetani anakuja kukuulia kwenye hekalu. Watu wengi hawaelewi. Sikiliza, soma kitabu cha Nehemia utaelewa. Mtu mmoja anamwambia Nehemia, nikaingia kwa Shemaya mwana wa Delaya, akaniambia. Kumbe ametumwa unabii wa shetani. Tusome uone, soma uone, ndipo mambo haya nakupa ufahamu. Sema amina kama unanielewa. Kitabu cha Nehemia. Asante Bwana. Haleluya. Kitabu cha Nehemia sura ya 6. Baba nipe. Oh, Jesus. Umefika? Ngoja na mimi nifike. Nehemia ngapi wana wa Mungu? Nehemia 6. Nehemia 6 tuanzie mstari fulani. Najua sijayaandika lakini Mungu anaponiongoza tu hapa. Mstari wa 10, asante Bwana. Angalia. Nehemia 6 mstari wa 10. Nikaingia nyumbani mwa Shemaya mwana wa Delaya. Huyu ni Nehemia, sawa eh? Mwana wa nani? Wa Mehetaeli, aliyekuwa amefungwa. Huyu mtu alikuwa amefungwa. Leo angekuwa amefungwa ni amefungwa kiroho. Kwa hiyo kifungwa kiroho unaweza ukatumikishwa vibaya kiroho. Umenielewa kitu nimesema? Aliyekuwa amefungwa naye akasema tukutane nyumbani mwa Mungu. Ni kama anatoa unabii. Tukutane nyumbani mwa nani? Anamwambia nani? Nehemia. Sawa jamani? Tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, ndani ya nini? Ya kanisa. Si ni sawa eh? Ehe. Tukaifunge milango ya hekalu kwa maana watakuja kukuua. Kama vile anatoa nabii, watakuja kufanyaje? Kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Angalia. Sasa Nehemia anajibu, mtu aliyekuwa na ufahamu wa Mungu. Mtu aliyekuwa na ufahamu wa nani? Mungu. Biblia inasema mstari wa 11, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
Sintaingia. Amekataa. Mstari wa 12, kwa nini? Nikatambua. Hebu sema nikafahamu. Na tunajifunza juu ya nini? Ufahamu. Huyu mtu anasema nikatambua. Kutambua ni kuelewa, ni kufahamu. Maana yake ana taarifa ndani ya roho yake. Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Baba akae ndani yangu huzifanya kazi. Anaposema huzifanya, maana yake pia husema. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Anasema nikafanya jamani, nikatambua, tazama siye Mungu aliyemtuma. Maana Mungu akamwambia ndani kwa ufahamu, mimi sijamtuma huyu mtu. Alitumwa na nani? Lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Oh. Kumbe ameingiziwa maneno na watu. Ndio waliomwajiri. Kwa nini walimwajiri? Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanya hivyo na kutenda nini? Dhambi. Kisha wao wawe na habari mbaya ili wanishtumie. Kwa nini wanafanya hayo yote? Mstari wa 9. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha, wakasema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu. Umeona hiyo maneno? Sikiliza nikwambie. Ndugu huyu ameingia kwa mtu, yule mtu kajifanya ni nabii, kajifanya ana neno kutoka kwa nani? Asema Mungu anasema utaingia, twende hekaluni tukafunge milango, maana watakuja kukuua. Kwa hiyo ina maana tukijifungia huko hawezi kukuua. Jamaa kasensi ndani, akasikia Mungu akimwambia kwa ufahamu, akamwambia sio mimi, sio mimi. Ni nani Mungu? Hawa, huyu mtu ametumwa na Tobia na Sanbalati, ndio waliomwajiri ili wewe kusudi uogope, na ukishaogopa imani inaondoka. Imani ikiondoka wanakuja kukukamata. Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu. Unataka niseme kitu? Kwa sababu Mungu ananifundisha juu ya ufahamu, nataka nikwambie. Kuna maadui waliposikia kwamba kuna kipindi cha TV kinarushwa, kumetaharuki. Kwa nini wametaharuki? Na mbona vipindi vingine vinarushwa? Ndio maana unaona tulipokaa na partners wakapendekeza, hekima ya Mungu ikawa juu yao, wakasema hivi, Sumbe, tusianze tu kuonyesha miujiza ambayo Mungu anaifanya, tufundishe neno ili watu wajue kwamba roho zao Mungu anazungumza nini kupitia mafundisho. Na mimi nikawakubalia, nikaambia hii ni hekima nzuri, Mungu anawatumia bila nyewe kujua ni Mungu. Sikiliza sasa, wametaharuki. Walipokuwa wametaharuki, wameungana wachawi saba. Wachawi saba. Wengine wametokea Tanga, wengine wametokea Arusha, wengine wametokea Kilimanjaro, wengine wametokea Sumbawanga, wengine wametokea Mwanza, wengine wametokea Shinyanga. Umehesabu saba. Hao saba wameungana pamoja. Walichofanya wakasema, mtu huyu kipindi kinaporushwa tunapata taharuki. Kwa nini wanapata taharuki? Mbona nazungumza maneno ya Mungu? Kwa sababu wanapata taharuki kwa sababu nalisema neno la Mungu kwa wakati. Sisemi kiporo. Nalisema kwa wakati. Asikiaye na afahamu. Ukiongea neno la Mungu kiporo, sio la wakati, sio chakula kipya, halimsumbui shetani. Kinachomsumbua shetani, ambapo sasa hata kuzimu kuna taharuki, wakijaribu kutafuta sahihi ukiwa kwenye ibada hawakuoni, kwa sababu Mungu ameatamia, anasema kwa wakati. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ni siri ambayo watu hawajajua. Mnanielewa kitu nasema? Unaposema mafundisho ambayo ni kiporo, hata kama ilikuwa mazuri, hayamshtui shetani. Unaposema neno ambalo Mungu anasema sasa hivi, linamshtua shetani. Ngoja nikwambie kwa nini Mwalimu Christopher Mwakasege hajachuja huduma yake tangu ameanza. Kwa sababu kila anaposimama anasema neno la wakati. Unaposema neno la wakati, Mungu anakuwepo. Sema amina kama unanielewa. Wewe hujaelewa, ngoja nimseme huyo. Unaweza kusema sengine umpendi, unampenda, mimi sijui, lakini najua huyo ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie neno. Uko tayari nikwambie?
Hao ni mababa wa taifa hili. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana tunaweza tukatoka kwenye ibada pamoja na mimi Sumbe hapa, tukaondoka kama Mwakasege yuko hapa uwanjani, wote hapa tukaondoka na sadaka tumetoa, lakini atakaposimama binafsi akasema usiache kutoa sadaka yako, na kuambia hata Sumbe unaona anatoa mkononi, anaenda kutoa, anaenda kutoa. Kwa nini na tumetoa makanisani? Huyo mtu ana uwepo wa Mungu kwa sababu analisema neno kwa wakati. Sasa sikiliza, unapohubiri neno la Mungu kwa wakati ambalo Mungu amelituma, litataharuki nchi nzima, na unapotaharuki walichopanga ni hichi. Kwa sababu hiyo nafunua siri basi. Sema nafunua siri basi. Haleluya. Kwa nini nafunua siri? Kwa sababu neno la ufahamu linakuja ndani yangu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo walichofanya wakasema sasa ili kumdhoofisha mtu huyu tunakwenda kwenye kanisa lake. Wakakaa hapa angani wote saba wanaotoka Arusha, wachawi wa Arusha, wachawi wa Kilimanjaro, wachawi wa Sumbawanga, wachawi wa Mwanza, wachawi wa Shinyanga, wachawi wa Tanga, wakakaa, wakaja wakakaa kwenye ile anga. Walipokaa kwenye ile anga wakanena ugumu wa mawe kwenye mioyo ya watakatifu. Wakanena ugumu kama jiwe kwenye mioyo yenu, ili utakaposimama hapa kitu fulani kinakwambia hivi, mbona mambo haya yatatokea kweli? Ghafla unaona hali yako ya nafsi yako inaanza kushuka. Anasema haya niliyotegemea yatatokea. Kwa nini? Shetani ananiambia, anasema nitahakikisha imani iondoke ya kumtegemea Mungu wao. Unabaki kuangalia vitu kimwili zaidi kuliko kiroho. Wanaanza kukudhoofisha. Bwana anaambia wakaweka mawe katika ulimwengu wa roho kwenye moyo wako. Lengo lake ni ili ile huduma wao wanapambana na wewe, lengo lao kwa kweli ile huduma Mungu ambaye ameanzisha ya TV iweze kustuck, iweze kusimama. Maana utakuwa na tafakari hayo. Alafu ifike mahali ukate tamaa, useme hata hapa sijaona majibu. Kumbe wao wameungana wachawi saba wakapewa nguvu na Lucifer, wakaja wakakaa kwenye ile anga. Usiku wakati nimelala, kaniambia angalia ibada iliyofanyika. Ibada ikawa inafanyika ya ajabu. Wakinena ibada hii, wakasema wao watakapokuja asubuhi watakuta sisi tumewanenea magumu usiku. Na wakati asubuhi inapokuja ninaelewa kila kitu, na kwa sababu nakifunua kila kitu wanaharibikwa kila kitu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mimi naposema neno, ujenzi wao wote waliofanya usiku kucha unaharibika kama vile pofu kwenye sabuni. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana mtu mmoja ameshuhudia sema hivi, ukiwa na baba ambaye hajui ulimwengu wa roho wa watoto wake wanaendaje, unaweza ukauawa kama watoto wa Ayubu. Na wao ni watumishi wa Mungu. Watoto wa Ayubu waliuawa. Kwa nini? Baba hakusimama kwenye nafasi kabla. Wanauawaje? Kabla hujafa kimwili, wanauawa kiroho. Kwa hiyo walikuja wachawi mikoa saba. Lengo nini? Wanapambana na kipindi, lakini kukipambanisha kule kimesha sainiwa na mkataba umewekwa, hawawezi kuzuia. Wanakuja kwenye kanisa. Wanajua tukiwaliweza kanisa, tumekiweza na kile kipindi. Hawataweza, na we kile liwe jiwe halitakaa ndani yako. Hilo jiwe kuanzia sasa liondoke ndani yako. Biblia inasema halitasalia jiwe juu ya jiwe. Jiwe lolote lililowekwa kwenye moyo wako, lililowekwa kwenye nafsi yako, lililowekwa kukatisha tamaa ili uone mambo magumu, hayo ni mawe ya wachawi saba wanaoshindana na kazi. Bwana ametangaza kazi, hakuna atakayeweza kuizuia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako. Ombea ufahamu wako usivurugwe na adui. Na mimi ninapokwenda kuomba naenda kuharibu zile ibada zote, inakuwa aibu. Aibu. Wanatamka aibu hapa, mimi natamka aibu dhani. Na wataharibikiwa. Watapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndipo watajua mbingu ndizo zinazotawala. Ndipo utaelewa mwanadamu huyu amewekwa kwa faida yako. Nimewekwa hapa na Mungu kwa faida yako. Hata kama hujui mambo mengi, mimi niko hapa kwa faida yako.
Ikiwa moyo wako umejua umejiunganisha na madhabahu, nataka nikwambie wakufanya wanalolifanya, mimi nakuja kupangua hapa kwa uongozi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Walianza kukuvuruga ufahamu, ndio maana moyo wako wakati mwingine unasikia unawaka moto, unasikia hasira. Hata hujui ufanye ni kichwa kitu kinavurugika. Mpaka zingine, hebu niacheni kidogo bwana. Hebu niacheni kidogo nifikiri. Kumbe kuna kitu kimevurugwa. Dishi lako limeyumba, litarudi leo. Dishi lako limerudi, litarudi sasa. Ombea ufahamu wako usivurugwe. Mwambie jirani yako, jirani, ombea ufahamu wako usivurugwe na maadui. Sema amina kama unanielewa. Ombea moyo wako, kataa jiwe wameliweka la kichawi kama nilivyosema, ili uone kutokuvuka. Watu waone kwenye mioyo yao kutokuvuka, kutokufika. Wanaweka kuondoa imani ndani yako, wanaondoa kibali ndani yako. Lengo yatazame mambo kuwa hayana namna, yanaonekana ni magumu, ili ukate tamaa, ili umoja wa roho uondoke. Ndivyo vitu wanavyoshughulika navyo hao wachawi saba. Wachawi saba watajua kuna mtu aliitwa Sumbe, aliitwa na Mungu na sio na mwanadamu. Watasemea sirini, Bwana atayasemea nuruni. Na napoyasemea nuruni, naona jeshi la malaika linashuka kupigana na kuharibu utawala wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndipo watashangaa, waseme, hii mtu amepataje kujua siri zetu? Walimfuata Elisha namna hiyo badala kumfuata Mungu wa Elisha. Si unakumbuka yule mfalme wa Shamu amekaa anataka kuwapiga wana wa Mungu, taifa la Israeli. Alafu Mungu anampa taarifa Elisha. Elisha anaenda kumwambia mfalme, alafu anaenda kuvizia mahali ambapo mtumishi wa Mungu amemwambia wale watu wanakuja, anawakamata. Mara mbili anasema, ninyi usalama wa taifa hili mtaniambia nani anatoaga hii siri? Mtu mmoja akasema, mfalme, hujajua kuna mtu mmoja kule Israeli anaitwa Elisha nabii. Yule bwana, lolote unalowaza kwenye kitanda chako kabla hujaja kutuambia, yeye ameshaambiwa na Mungu wake. Akasema, huyo ndio tatizo, huyo ndio tatizo, tumfuate huyo. Wakamfuata. Walimkamata Elisha au walikamatwa wao? Na sisi tunawakamata sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu anayekufuatilia kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, kila mtu aliyeweka macho yako kuwa giza ili usione vitu vya rohoni, kila mtu aliyekunenea hata kama kwa sadaka, wana uchungu na wewe wakasema lazima utaharibikiwa. Leo napangua maneno hayo yote. Leo tunaharibu ibada zao. Haijalishi walipanda sadaka kiasi gani, hata kama wamezipanda hizo sadaka, tunatenda kuzipangua ili Mungu aliyeanzisha kazi hii aweze kuikamilisha, na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Jeshi la malaika litasimama pande wako. Kitu cha kwanza, ombea moyo wako usivurugike. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako. Moyo wangu nauleta kwako tena. Maadui waliunenea mabaya. Maadui waliweka jiwe katika ulimwengu wa roho kwa ibada zao za kichawi, wakinena ili niweze kukwama, wakinena ili nisiwe na imani na wewe Mungu, wakinena nikose kibali. Hayo mawe ulisema kwenye neno lako, alitasalia jiwe juu ya jiwe. Na mimi Bwana nauleta moyo wangu kwako. Kila jiwe lililowekwa kwenye moyo wangu likazunguka moyo wangu, likanena hayo ambayo nimeyanena kwa njia ya madhabahu yako, kuanzia sasa ugumu huo uondoke, mabaya hayo yaondoke, na kwamba hayatanipata kwa sababu niko mikononi mwa Bwana.
Na hayo yote walioyanena kwangu, laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu, hivyo nairudisha kwa walioanzisha. Ewe laana ya jiwe, ewe laana ya jiwe, unayetaka nipitie mambo magumu, unayetaka nikate tamaa, unayetaka nivurugikiwe moyo wangu, kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kurudisha kwa wachawi saba, wao wakapate haya na wakaangamizwa kwa hayo walioyaanzisha kwa ajili yangu, walioyaanzisha kwa ajili ya madhabahu, walioyaanzisha kwa ajili ya kipindi cha TV, walioanzisha kwa ajili ya kipindi cha radio. Kutoka sasa, ewe laana uliolaaniwa ukatupiwa kwangu, naita moto, naita neno lako ambalo umesema ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kutoka sasa, kwa jina la Yesu, jiwe vunjika, jiwe la kichawi, jiwe la kukatisha tamaa, jiwe la kuonyesha mambo magumu, na kuvunja sasa kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu. Toweka, toweka kwenye moyo wangu, toweka nguvu za kichawi, toweka ibada zenu, hazitafanikiwa mlizozifanya usiku kucha. Uharibifu huo urudi kwenye nyumba zao za kiroho na za kimwili, kutoka sasa kwa jina la Yesu. Out! Out! Tulia katika roho. Mnaposema toka, maana yake naona nguvu kubwa ya malaika wanashuka kupigana vita kwa ajili anga. Saini zote walizoziweka za ibada hao wachawi saba zinatoweka. Na baadhi ya watu ambao nafsi zao zilinenewa zilianza kupata nafasi, ndio wanaanza kufunguliwa pia. Na nafsi yako ilianza kusema mambo haya magumu mpaka lini? Umejiuliza usiku kucha maswali hayo. Mwishoni, kwa kuwa umeanza kujiuliza hayo maswali, maanake huna jibu, na huna jibu, mwishoni utakuja kusema imenifaidia nini? Unakata tamaa, wamekuondoa kwenye imani. Hizo ni roho ambazo ni matokeo ya ibada waliifanya. Na mimi naona wingu la malaika limeshuka kutamalaki mahali hapa. Unajua wanaposhuka wao wanakuja pia na jina la Bwana. Kwa nini wanakuja malaika na jina la Bwana? Kwa kuwa walivuruga moyo wako wakaunenea jiwe. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu ni kama alikuwa anataka akandamizwe mahali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatulia kwanza, vita vipiganwe, vita vikishapiganwa ndipo Roho Mtakatifu akaribishwe tena. Nasema na watu wa namna hiyo kwa jina la Yesu, mahali walipo, kwa jina la Yesu Kristo, hawataweza kustahimili nguvu ya Kristo iliyoko mahali hapa. Jesus. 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 Walipopigana usiku kucha kwenye ibada zao, kuna watu wengine ambao walianza kushindwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanaposhindwa manake wanataka wawe makateka wao, wakamate na fahamu zao. Jesus! Naona watu kadhaa wanaona giza, wanaona giza. Hata ukifungua macho namna hii unaona macho yako giza.
Giza linawakilisha utawala fulani unaopambana nao. Jesus. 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 Walipomkamata Yesu akamwangika msalabani, ile anataka kutoa roho yake, giza lilitawala. Giza ni ishara ya mashambulizi. Kila mashambulizi yaliyokamata ufahamu wako sasa, kila nguvu yoyote iliyonena dhidi yako sasa, roho yote iliyokutumikisha sasa, jiwe, ondoka, ondoka, ondoka. 1, 2, 3. Come out! Come out! Come out! Kuna mtu anatokea upande wa mashariki ambaye aliona na muona anarushwa kitu kama kikorongo. Tangu aliporushwa kile kikorongo, maisha yake yaliharibika. Yeye alidhani katika ulimwengu wa roho anapelekwa hatua nyingine, kumbe alikuwa anapelekwa hatua ya uharibifu, ilikuwa sio Mungu. Na mtu huyo baraka zake zimeanza kuharibika na hata hajui afanye nini. Kwa jina la Yesu Kristo, kemea roho ya jiwe ndani yako, kemea roho ya jiwe, kemea roho ya jiwe iondoke. Kila pando liondoke, kila mlango uondoke, kila giza liondoke. Giza kwenye kazi zako, giza kwenye baraka zako, giza kwenye familia yako, giza lolote lilotawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za kuwafanya watu wakate tamaa, nguvu za uonevu, ng'oka kila ibada, ng'oka kila ibada ya kuzimu, kila ibada ya kuzimu iliyonenwa juu ya watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Karabababashika. Tawala wa mauti, nguvu ya kuzimu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kuzimu, ng'oka kuzimu, come out. Ng'oka giza la kuzimu, ng'oka majeshi ya kuzimu, ng'oka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema fire, sema fire, fire. Ita moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, kwenye anga lako, kwa watoto wako. Sema fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona sasa mtembeo wa Roho Mtakatifu unaanza kurudi. Watu ambao waliharibiwa imani na moyo wao ukawa huna amani. Naona mtembeo sasa wa Roho Mtakatifu, ile jiwe limeondoka, naona mtembeo wa Roho Mtakatifu. Jesus. Jesus. Karababashika. Unaweza ukanena, unasikia nguvu ya kunena, nena. Unasikia nguvu ndani yako inanena, nena. Karababashaka masika. Kora manuna masaya. Likoroboboshaka. Baba, asante maana ufahamu wa Mungu unakuja tena ndani yako. Ufahamu wa Mungu unakuja tena ndani yako. Ufahamu wa Mungu unakuja tena ndani yako. Jesus.
Jesus. Jesus. Come out. Come out. Come out. Toka. Naona sumu iliyoingizwa kwenye tumbo lako kwenye ndoto. Bwana anaruhusu itoke sasa. Shh, toka. Toka. Come out. Toka. Toka, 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 toka. Wacha tapike hapo. Mungu ameruhusu inatoka. Poison spirit. Come out. Out. Jesus. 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 Wewe ni Bwana. Jesus. Wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Jesus. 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 Kali. Karababashaka. Jesus. La. Kati ninavyoimba wimbo huu naona giza linaondoka. Hautatawaliwa tena juu ya anga lako na giza. Halitakusumbua tena ufahamu wako. Katika jina la Yesu Kristo pokea. Pokea ufahamu wa Mungu kutoka sasa. Walikuwa wanasumbuliwa na roho ya mashaka, naona hiyo kitu inaondoka. Roho ya mashaka inaondoka ndani yako. Umekuwa kihofu ukiwa unajiuliza maswali mengi na mashaka. Naondoka. Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana. Mpe Yesu makofi. Asante Bwana. Kama uko mahali hapa ni mgonjwa, ni mara yako ya kwanza au ya pili, tafadhali uje hapa nikuombe. Una udhaifu wa mwili? Unatokea wapi? Nduruma, Mbuguni. Okay. Na tatizo gani? Uvimbe tumboni. Okay. Unaona tatizo gani? Sukari. Nasumbuliwa na sukari. Tatizo gani? Kuna mtu ana shida ya macho, shika macho yako. Shika macho yako. Wewe ulio na shida ya macho. Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, uliwagusa watoto wako macho na wengine uliwapaka tope wakawaambia nenda kanawe. Nami kwa jina la Yesu Kristo Bwana naachilia uzima wako ndani ya macho yao. Kutoka sasa, giza liloshika macho, liloshika mishipa, lezi za macho, liachilie kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Na watu hao wafunguliwe wawe huru kabisa. Amen. Amen. Jesus. Baba, mateso ya wenye haki umesema ni mengi, lakini wanawaponya nayo yote. Sawa sawa na kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 17 na 18, Walikusanyika watu wengi wakaja kwako kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kuwaponya wote. Waponye wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waponye wote Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus name. Pepo la udhaifu, come out! Pepo la udhaifu, toka ndani ya mtu. Toka. Toka. Ni pepo la udhaifu. Come out. Toka. Toka ndani ya mtu huyu. Jesus mighty name. Come out. Jesus. Vimbe uko wapi? Shika tumbo lako. Jesus. Weza wa kuponya uwe ndani ya mtu huyu na juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Go. Toka. Achia. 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 Kisukari, pressure, nenda. Nenda, usirudi tena. Usikae kwenye mwili tena kwa jina la Yesu. Nenda. Nenda. Come out. Nenda, usikae kwenye mwili tena. Jesus mighty name. Eh? Ulikuwa umetoka wapi? Ulipokuja kwa mtu huyu ulitokea wapi?
Naenda wapi?
Umetoka wapi?
Ninaenda wapi?
Eh?
Wewe.
Ulitoka wapi?
Kwangu.
Mtu huyu anasema nini? Ana pressure, sukari.
Kwangu.
Ni sukari. Sasa hiyo roho iliyomkalia inasema niende wapi? Sasa ilipokuja mimi nilionyesha njia ya kuja hapa. Irudi ilikotoka, si ndio? Ilikotoka ndio irudi huko huko. Haya, ulikotoka urudi huko huko. Kila mtu ana kwao na wewe nenda kwenu. Achilia mtu huyu. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu. Come out. Jesus mighty. Amen. Uko huru. Amka. Toka. We nani? We inuka, inuka. We nani? We nani? Eh? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Eh? Eh? Umetoka wapi? Kwa jina la Yesu Kristo. Umetoka wapi? Pepo la udhaifu. Pepo la udhaifu ni baya. Linamtesa huyu mtu. Anasema ametumia madawa yote, amepima, lakini mwili hauna nini? Hauna nguvu. Sasa mwili ukiwa hauna nguvu utafanya nini? Eh? Tulisema hivi, ufahamu una nini? Una nguvu. Ili ujue una nguvu, nikatoa mfano wa gari, mfano wa upepo, mfano wa mtu mwenye nguvu. Kumbe watu wapo ambao hawana nguvu, wameharibiwa. Sasa si Mungu amfungue awe na nguvu kabisa. Ha? Ukikutana naye utaamini kama yuko na hali hiyo. Mwinue huyo mama yuko huru. Kwa jina la Yesu Kristo, pepo la kuzimu, pepo la udhaifu, urudi ulikotoka. Kuanzia sasa mwachie mtu huyu huru.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Jesus name. Amka, uko huru. Inuka, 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 inuka. Jesus. Jesus name. Jesus. Mama amekuja na nani? Amekuja naye? Ni nani kwako? Njoo. Ni nani kwako rafiki?
Ni mama yangu.
Ni mama yako mzazi?
Ndio.
Amesema amekuwa anasumbuliwa na nini?
Amekuwa akisumbuliwa na udhaifu. Mara ya kwanza alianza kuumwa na pressure.
Na pressure.
Sasa alipokuwa anaumwa na pressure, tukaenda nikampeleka hospitalini, akapimwa, ikaonekana ni pressure kweli. Lakini sasa alipokuwa amepewa vidonge akawa anatumia. Alipokuwa ametumia vidonge vikaisha na ile hali ikawa imeisha. Lakini sasa kila ikifika majira fulani ambayo ikifika kuanzia saa 9 hivi, kuanzia saa 10 kuelekea labda jioni, huwa anasema mwili unachoka, Unakosa nguvu.
Unakosa nguvu.
Na anaweza akaamka asubuhi kabisa akaosha vyombo. Mara nyingine anaweza akaamka asubuhi kabisa akaosha vyombo.
Lakini baadaye inabadilika tena.
Baadaye inabadilika,
Huyu aliyekuwa anasema ana kisukari yuko wapi? Kwa hiyo ndio anasumbuliwa na hali hiyo. Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi? Sema kwa sauti. Umetokea Moshi lakini unaishi Kwa Mrombo.
Morombo.
Umesema una kisukari?
Ndio.
Unajuaje una kisukari?
Nilifanywa operation ya ziwa, ndo hapo hapo nikagundulika na sukari. Tangu 2014 mwezi wa 8 tarehe 15.
Ziwa limepona alijapona?
Limepona.
Limepona. Ni lini ulienda kufanya check up ukakuta bado una sukari?
Nilifanya juzi mwezi wa 9 nikaonekana iko 9.8.
Na kawaida natakiwa ngapi?
Inatakiwa iwe 5.4.5.
Ulipima wapi?
Nilipima kule kwa Morombo.
Kwa Morombo kuna hospitali?
Hope Dispensary.
Kwenye dispensary? Oh, ni ya serikali?
Private. Private.
Private. Nenda ukapime kesho ama kesho kutwa utakuta huna sukari tena. Umeelewa? Nuka. Nuka, uko huru mama. Nuka. Hii ni nafsi nalia. Nalia nini? Si unaona? Analia, hajui ameteseka, nisaidie. Kwa hiyo kama ndani ya ufahamu wako husikii, unaweza ukafikiri bado ni pepo, unaendelea kusema toka, toka, toka. Kumbe mtu anaolia ameruhusu sasa yule uchungu, nafsi iliyoumizwagwa, majeraha. Lakini yuko huru. Yesu amemsaidia, yuko huru. Mama, Yesu amekuweka huru. Umekumbuka tumejifunza nini? Sikiliza, wacha kulia. Umejifunza nini?
Tumejifunza kuhusu
Ongea basi mama.
Ufahamu. Tumejifunza kuhusu ufahamu.
Kwamba Mungu yeye ni nani?
Mungu ni roho.
Alafu yeye anajifunua kama ufahamu.
Kama ufahamu.
Kwamba yeye ufahamu ana nini? Ana nguvu. Ana nguvu. Tangu sasa umetiwa nguvu kwa ufahamu wake. Uko huru. Sawa? Nenda Jumapili utarudi hapa na mtoto wako. Utakuja kushuhudia jinsi ambavyo hakuna kitu chochote kitakachokwama. Nimekuambia nenda Jumapili utamaliza. Utakuja hapa na ushuhuda. Sawa? Utapita kila mahali, unauzaga duka. Unauza duka lako, nenda tafuta bidhaa mjini, fanya hichi, pikia watoto, fanya ile, fanya lile, fanya, hutaona udhaifu hata dakika moja. Umeelewa? Barikiwe, asante. Mpe Yesu makofi Bwana. Hey, Yesu alimuuliza mtu mmoja akamwambia, wataka kuwa mzima? Akasema, nani atanishusha huko? Kila mtu akija anatangulia, mimi naachwa. Yesu anamuuliza hivi, wataka kuwa mzima? Yeye anampa historia.
Sasa usipoangalia historia ile, adui anaambia si unaona? Yesu amemweka huru kwa ufahamu wake, amemfungua, hatafungwa tena. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Kwa wale ambao kama hujampa Yesu maisha yako, njoo mbele. Kama hujampa Yesu maisha, kuna wengine nimesikia wanatengeneza tena maisha yao, njoo mbele. Yesu anakukaribisha. Karibu. Unawezekana wewe ni Mkristo lakini kwa namna moja au nyingine ukarudi nyuma. Kama hujampa Yesu maisha, njoo. Wakati mmoja nakumbuka, labda kanisa nikwambie, kuna mtu alijitambulisha hapa, yeye anaitwa Grace Sumbe. Unasikia? Anaitwa nani? Anaitwa Grace Sumbe. Sema Grace Sumbe. Huyu Grace Sumbe ndio huyo namsikia analia. Grace Sumbe ni mdogo wangu niliyemwachia ziwa la mama yangu, na kuokoka kwake ilikuwa ni shughuli. Aliolewagwa na mume wake wa kwanza wakati sisi tukiwa vijana. Unajua watoto wa kike wanakuwa haraka. Unanielewa kitu nasema? Alipoolewa, nafupisha tu, mume wake ambao ni shemeji yetu alipomoa dada yetu, sisi tukiwa bado tumemaliza shule, dada akawa kuwa haraka haraka watoto wa kike, akachumbiwa, ng'ombe zikaletwa, ng'ombe 4. Akaolewa na mtu amesoma kipindi hiyo, yuko form 6 amemaliza. Akakaa naye miaka 2, akamrudisha nyumbani kwetu. Alipomrudisha amekuja na ndugu zake, akasema hivi, kaniambia, akamwambia baba yangu. Baba yangu alikuwa anaitwa jina la nyumbani anaitwa Mzee Mlombo. Ndio maana mimi naitwa Elibariki Mlombo Sumbe. Sumbe ni jina la babu mzaa baba, sio la ukoo. Sasa alipomleta akawa anasema hivi, baba mkwe, maana baba ametukusanya sisi vijana wake, tukaona dada yetu ameletwa, akasema baba mkwe, na hawa ni shemeji zangu, hatujakosana na nyie. Nilioa huyu mwanamke, ulinipa huyu mtoto mzuri nikazae naye, lakini hajazaa. Sasa kuliko nimtese nafsi yake, mimi naenda kuoa mwingine. Akaambiwa na mzee mwingine ambaye alikaribishwa na baba, akaambiwa, umekaa miaka 2 tu mwanangu, kuna watu wanakaa miaka 5 na Mungu anawapa watoto, si ungekaa naye? Akasema mimi nataka nizae. Sasa nimehangaika hospitali, amesafishwa kizazi, sasa mimi naona namrudisha. Na ili ujue namwacha, ng'ombe uliotoa sikudai hata moja, maana hatujakosana na wewe, na mtoto wenu nawaachia, sitaki kumuumiza moyo, naenda kuoa mwingine. Nataka niwaambie, inapendeza au inachukiza? Sasa sisi tutajibu nini? Tukanyamaza, tukaachiwa mdogo wetu huyu akaondoka. Alipoachwa nyumbani kwa sababu anasema hajazaa, mimi baadaye nikaendeleza maisha yangu, hatimaye nikawa Arusha, Mungu akaniokoa na mke wangu. Baadaye akapata huyu mchumba wake, huyu mume wake, huyu hapa ni mume wake. Alipompata saa hiyo tumeokoka, na alipompata huyu mchumba wake wakatoroka kutoka kule, kwa sababu huyu mume hajalipa mali, kabidi watoroshane. Kutoroshana wakaja Arusha, hawajui waende wapi, kabidi anitafute mimi. Kwa hiyo wakakuta si tumeokoka. Sasa nikamwambia shemeji, umetorosha dada yangu, unamleta kwangu badala umlete kwenu, una balaa blue au? Kaniambia bwana nisameheni tu. Wakaanza maisha. Lakini mahali tulipokuwa Mungu akamsaidia, akashuhudiwa, akaokoka. Sijui kama mnanielewa kitu tunasema. Kwa hiyo akaokoka. Alipookoka akawa mwombaji. Huyu akawa mwombaji, Mungu akamfungua akawa mwombaji. Tukawa tunalelewa wote kanisani. Akatokea mtumishi mmoja kutoka Dar es Salaam, mtu mzima, Wa makamu kama miaka 60. Akaleta unabii kwa ajili yake. Akasema Mungu ameniambia nije kumwambia mwanamke mmoja ambaye amedhalilishwa tangu ujana wake, na sasa kwa kuwa amemkubali Yesu, Mungu amesema anaenda kumpa mtoto. Alafu akampointi huyu mdogo wangu akamwambia utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume ataitwa Yohana. Unajua hata mimi sikuamini, lakini matokeo yake haijaisha miezi miwili akapata ujauzito, akamweleza wifi yake ambayo ni mke wangu, tukalelewa. Dada yangu huyu akajifungua kweli mtoto wa kiume, mtoto anaitwa Yohana, mpaka leo ni kijana mkubwa tu. Sasa kutoka hapo Mungu akampa na uzao mwingine, akaendelea kuzaa. Sasa nilipoanza kanisa, baadaye wakanifuata, tukawa na wewe huduma. Nafikiri imepita miaka 4 ama 5. Tukiwa hapa, adui akamrudisha nyuma. Adui akafanyaje? Akamrudisha nyuma. Elewa ni mdogo wangu na mimi ndio pastor wa hii kanisa. Akawa anafanya vitu ambavyo sio sawa, anakwenda kunywa pombe. Saa hiyo mume wake amekimbia, ameacha imani. Kwa hiyo akawa anakunywa pombe, lakini anakuja kanisani anajifichia vitu. Sasa siku moja nikawaambia wazee wa kanisa, nikawaambia hivi waliokuwepo, muonyeni mdogo wangu, maana mimi ni mtakatifu, mimi naongoza kanisa, sitaki dhambi. Kwa hiyo asifikiri kanisa la kaka yake, hili kanisa ni la Yesu, aache dhambi. Kwa hiyo tukakaa, akafikiri mchezo, akaendelea. Siku moja Mungu akaniambia hivi, utamtetea mdogo wako ama utamfukuza kanisani? Nikamwambia wewe unasemaje? Akaniambia Mungu akaniambia mimi namuona ni mwenye dhambi, ana najisi madhabahu, aondoke. Kwa hiyo nikamwita kiongozi, nikamwambia mwambieni dadangu namfukuza mimi, sio nyie, aondoke kanisa la Yesu. Sasa nitaka kuambia nimemfukuza, hii ni miaka sijui ya 5 ya 6, leo namuona anakuja kutubu. Sasa usifikiri ni kitu cha mchezo kwenye wokovu. Sasa fikiri, tangu nimemfukuza kanisani kwa sababu ya sauti ya Mungu na sijamsingizia, nampenda, nikawa nawasaidia watoto wake, lakini yeye anamwambia ni marufuku, sitaki kukuona, wewe ni mtenda dhambi. Usifikiri ni dini ya kaka yako, hii ni ya Mungu. Nataka nikwambie hivi, wewe unafikiri kwenye familia na jamii mimi nilionekanaje? Nilikaliwa vikao, nikaambia una roho gani sio samehe? Hata Biblia inasema ukisamehe mara 7 70 samehe. Wewe kwa nini usamehe? Nilikaliwa vikao, lakini Mungu ananiambia simtaki, ananajisi madhabahu yangu. Sijui kama unanielewa. Ndio maana kama niliwaambiaga, kama mimi nilimfukuza ndugu yangu wa kunyonya damu moja, sembuse wewe ukifanya mchezo. Kwani namuogopa Mungu kuliko kitu chochote. Yesu alikonitoa sitaki dhambi. Nilimbeba kakaangu, baba yangu kilomita 65. Moja wapo kipindio nikiwa na huyu mwanaume. Ndio kipindio anaanza kumposa, ndio huyu amemtorosha. Tulimbeba pamoja baba yangu kilomita 65. Moja wapo alikuwa huyu hapo. Nilipita maisha mabaya, ndio maana roho yangu ninamwangaliaga Mungu. Ndio maana wakati tunapoomba hapa, nabii Mungu akamtumia kwa neno la unabii akasema kama amekuja kutubu hakikisha unamaanisha kutoka rohoni, usifikiri mchezo. Nikajua Mungu anaongea na hawa watu. Ili uone laana ni mbaya walipomwacha Mungu. Mume wake huyu alikuja kwenda nyumbani mwaka juzi, baba yake alikufa, hajawahi kwenda. Mpaka mimi nikaambiwa wewe ndio unawapotosha watu. Kwa hiyo unaposimama kwenye kweli hata familia ikuelewi. Nilikaliwa vikao, nikasemwa vibaya. Mama yangu akaniambia wewe una roho ya namna gani? Humuonei mwenzako huruma. Nikamwambia mama, ni kwa sababu Mungu ameniambia, sio mimi. Na mimi namuombea usiku na mchana. Siku moja Mungu atamkumbuka. Akimkumbuka atafaa na mimi nitamuona atafaa. Lakini mimi sitaki kwenda kidini, wataharibu kazi ya Mungu.
Nimekuambia haya ili uelewe. Kumtumikia Mungu kunahitaji gharama. Inamisha kichwa chako, nyosha mkono wako juu yao. Nami nataka niseme, mama huyu alipopewa neema ya maombi akawa anaomboleza kanisani. Alikuwa akisimama tu akiambiwa mshukuru Mungu. Akianza kumshukuru Mungu, Roho Mtakatifu anashuka. Kwa nini? Alikuwa amejaa Mungu. Lakini alipopewa majibu yake ya watoto, wakaona Mungu si kitu. Mimi ningefanyaje wakati Mungu ananiambia mtu huyu ananajisi madhabahu? Ndio maana watu wengi sana wengine hawanipendi kwa sababu wanaona wananitafsiri wanavyoweza, lakini hakuna mtu ambaye namchukia roho yangu. Nampenda mtu yeyote ambaye ameamua kusimama na kweli. Sina hila na mtu, maana najua Mungu alikonitoa, na ninajua mimi nikiharibu naharibiwa na adui. Ndugu zangu, ninyi mnaokoka, amueni kwenye maisha yenu. Msiokoke kama fashion ya kubadili dini. Amueni ili Mungu awe pamoja na ninyi. Ninaomba wakati tunapoenda kuokoka, sema maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, na umesema kila ajaye kwako wewe utampumzisha. Na kwa sababu hiyo nisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Kutoka leo namkataa shetani na kazi zake zote. E Bwana Yesu, ninajuta kukutenda dhambi. Nimekumbuka wema wako kwamba ulikuja ulimwenguni ili kila akuaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nami nakupokea kutoka sasa, nipate uzima wa milele ndani yangu. Hivyo njoo ndani ya roho yangu na utawale moyo wangu na umiliki maisha yangu kutoka leo. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa. Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Ikiwa umefanya sala hii pamoja na ndugu zetu walioko hapa mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, tafadhali jisalimishe kwa kanisa lolote linalohubiri wokovu, watambulishe kwamba mimi nimeokoka, na watumishi wako wazuri watakulea, watakupokea na kukulea. Lakini unapookoka kuna mambo makuu matatu nataka nikwambie kutoka sasa. Baada ya kuokoka wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kuna mambo matatu Mungu anataka. Jambo la kwanza, Mungu anataka uzungumze naye. Unazungumza na Mungu kwa njia gani? Mungu anataka uzungumze naye kwa njia ya maombi. Kwa hiyo unapoomba anakusikiliza. Usiache kumuomba jambo lolote na kujinyenyekesha, maana anakusikiliza, maana wewe ni mtoto wake. Jambo la pili, Mungu anataka umsikilize yeye. Unamsikiliza Mungu kwa njia gani? Hakikisha unakuwa na Biblia, unasoma neno lake. Unaposoma Biblia, Mungu anaongea na wewe kwa neno lake. Kwa hiyo jijenge tabia ya kusoma neno lake, unamsikiliza yeye akisema na wewe kupitia neno lake. Jambo la tatu, Biblia inasema aliye na mwana ana ushuhuda. Sasa wewe una ushuhuda kwa sababu Kristo sasa yuko ndani ya moyo wako. Sasa usiache kuwashuhudia wengine kwamba mimi nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Washuhudie na wengine wampende Yesu, wabadilike, wawe kama wewe katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki siku zote za maisha yako. Amen. Pe Yesu makofi.